Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hapa nikicheki pameandikwa Mungu kwanza, lakini kwa sasa hivi tuna kauli mbiu inayosema nitakwenda mwaka 2021.
Nitakwenda.
Mwaka 2021.
Nitakwenda.
Na mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi kilichopo hewani ni mwimbaji wetu, na tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Mashiri, ni katika jiji tu la Mwanza. Karibu sana uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapokuja kusema tamati mwa kipindi hiki, na nitakayekuwa na kuongozea matangazo haya anaitwa Yohana Benjamin. Karibu sana uwe pamoja na sisi kuwa katika mibaraka ya siku hii ya leo. Na leo hapa nipo na wageni waimbaji kutoka katika kwaya hii ya Mashiri, miongoni mwa kwaya ambazo zinakuja kwa uzuri kabisa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ni Mashiri SDA Choir. Amina kwenu.
Amen. Amen.
Watakuja hapa, tutaongea nao mawili matatu, ni wapi wameanzia na mpaka sasa walipo. Karibu sana uwe pamoja na sisi, lakini muhimu sana tufuatie katika mitandao ya kijamii, YouTube channel, ukiandika tu Matendo ya Kanisa Sifa International Media, lakini bila kusahau Mashiri SDA Choir na wao wana YouTube channel yao, la mno mno, fanya kusubscribe, kushare na kulike, utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Karibu sana uwe pamoja na sisi. Sasa tunavyoanza na Mungu kwanza, tunaanza na ombi na mchungaji ama mzee wa kanisa atatuongoza kwa ombi, na baada ya hapo tuendelee na kipindi hiki cha mwimbaji wetu. Karibu sana mzee wa kanisa kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza vipindi hivi na mpaka tunaendelea na vipindi hivi. Endelea kuwa pamoja nasi ukituongoza vipindi vyetu tunavyoenda, viende katika mkono wako, viwe chini ya uongozi wako Baba. Wanakwaya hawa na programu zao walinde na watunze, na hao watu wa media pia uko pamoja nao ukiwaongoza katika matendo yao ya huruma wanaofanya. Endelea kuwatumia katika jina la Yesu tumeomba, amin.
Amen.
Asante mtazamaji, kama unajiunga na sisi hujachelewa bado, kipindi kilichopo hewani ni Matendo ya Kanisa na mwimbaji wetu, na leo tuko hapa na waimbaji kutoka Mashiri SDA Choir kutoka jijini Mwanza. Sasa watatuimbia wimbo mmoja live, na baada ya hapo tutaendelea na maongezi baina yao hawa viongozi wa kanisa hili.
Nasikia wito moyoni mwangu, Yesu asema nami, akiita kwa upole mwingi, damu yake yatosha. Nami nimeamua sirudi nyuma hadi nifike kwake. Nami nimeamua sirudi nyuma hadi nifike kwake. Nasikia wito moyoni mwangu, Yesu asema nami, akiita kwa upole mwingi, damu yake yatosha. Nami nimeamua sirudi nyuma hadi nifike kwake. Nami nimeamua sirudi nyuma hadi nifike kwake. Nitaondoka na kumfuata Yesu, nami nitakwenda nazo dhambi zangu, nikinyenyekea mbele zake Bwana. Kwa imani nitakuwa huru, nitaondoka na kumfuata Yesu, nami nitakwenda nazo dhambi zangu, nikinyenyekea mbele zake Bwana. Kwa imani nitakuwa huru.
Amina kubwa sana. Bwana abariki sana. Sasa tunavyoanza hivi natamani niongee na kiongozi ama anayeshika dhamana ya kuongoza kwaya hii kwa mwaka huu, ama mwenyekiti wa kwaya ni nani jamani? Okay, mpe mic tu hapo. Bwana mkubwa, kwanza heshima yako, unaitwa nani?
Mi naitwa Baraka Samuel Kiboe.
Wewe ndiye mwenyekiti ama mwalimu ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya ya Mashiri.
Kwa kawaida wenyekiti wanabadilishwa kwa mwaka kwa mwaka. Wewe umetoka mwaka jana na mwaka huu au ni mwaka huu?
Hapana, ni mwaka huu tu ndo nimekuwa mwenyekiti.
Ni mwaka huu.
Ndio.
Pengine sasa unaweza ukatueleza tu kwa ufupi kidogo kwamba hii kwaya ya Mashiri SDA Choir ilianza mwaka gani na ilikuwa na watu wangapi ilivyoanza, kulikuwa na changamoto zipi katika kuanza kwake?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji, na niseme kwamba mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kwaya yetu ya Mashiri kufikia hapa ilipo. Tulikuwa tawi kikundi cha shule ya Sabato kutoka katika kanisa la Mabatini, na ilikuwa ni mwaka 2009 ndipo kundi la Mashiri likaanzishwa kwenye mlima huu wa Mashiri.
Oh.
Na tulianza kwaya tukiwa na jumla ya waimbaji 6.
Sita tu.
Tulikuwa ni 6 tu, na ilikuwa ni waimbaji wa kundi la Mashiri.
Kundi la Mashiri.
Lakini
Tuendelee.
naomba nirekebishe kidogo hapo, nimechanganya. Ilikuwa ni 1999, sio 2009, ni 1999 ndipo tulipohamishwa tukaletwa kama kundi katika mlima huu wa Mashiri, kama shule ya Sabato, lakini pia kundi.
99. Okay. Yaani kama la shule Sabato sasa.
Baadaye tukakua tukawa kundi la kanisa la Mabatini.
Naam.
Na ilipofika 2001 tukatengwa rasmi kuwa kanisa 2001.
2001 ndio likawa kanisa sasa la Mashiri.
Sasa ikawa kanisa la Mashiri.
Na kwaya ikaitwaje?
Kwaya likaitwa kwaya ya Mashiri,
Na kipindi kile kiwa inaitwa
kundi la ya Mashiri.
la kwaya ya Mashiri.
Ya.
Aha. Hebu tueleze sasa, hao watu sita mlikuwa mnajimudu vipi katika uimbaji? Maana kwaya najua ni kuanzia watu 20 wangapi hivi. Hiyo sikuwa kama coded tu hivi.
Mnapoanza kuwa kundi lazima mjiorganize, yani namna gani mnavyoweza kufanya kundi lenu lile lisonge mbele.
Aha. Mm.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa hao watu 6 tuliweza kufanya mazoezi kwa kujicommit. Tulijitoa. Kila muimbaji ambaye alikuwa kwenye kundi letu la Mashiri aliweza kujicommit, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulijipangia mazoezi yetu tulikuwa tukifanya, na hatimaye hata tulipokuwa tukisali kule kanisa mama ambaye ni Mabatini, walianza kusema kwamba ni watu 6, lakini tunavyosimama kuimba Mungu kweli alikuwa anatutumia na tulikuwa tunaimba vizuri sana.
Mm. Mm. Mhm. Vizuri sana.
Yeah.
Na mlikuwa mnatumia ladha gani? Ya magitaa ama mawimbi haya?
Hapana, tulikuwa tuna ladha yetu ni hii hapa, hatujawahi kubadilika.
Na mlikuwa na vyombo?
Kipindi ile walikuwa tunapika akapera, yani tukisimama vizuri tulikuwa tunatumia akapera.
Akapela. Mnaweza mkajaribu kidogo hiyo akapela ya zamani, wimbo mmoja wa zamani.
Ndio, yani hiyo unaipata.
Tupe. Yaani leo hapa na mwalimu alikuwa ni nani?
Mwalimu kipindi hicho alikuwa ni Mwalimu Nyirabu, kwa sasa hivi hayupo.
Hayupo. Nyilabu. Wakishirikiana na nani labda yuko hapa?
Mwalimu John Zakaria
Kumbe alikuwepo enzi hizo.
na yeye alikuwepo, hao ndo waanzilishi.
Okay. Naona bibi huyu ameenda age sana, alikuwepo pia. Tupe huo wimbo, tupe huo wimbo.
Karibu Mwalimu John.
Mwalimu njoo. Yaani nataka tusikie ya kale ni dhahabu.
Fanyeni kazi ya Bwana wakati mngali hai, ili Yesu akirudi nanyi mpate uzima. Fanyeni kazi ya Bwana wakati mngali hai, ili Yesu akirudi nanyi mpate uzima. Waambie makosa yao wale waliopotea, warudi katika zizi, Mwokozi anawaita, kwa kuwa yu karibu kuja, rudini. Nasema rudini, kwa kuwa yu karibu kuja, rudini.
Jamani tujipe amina kubwa sana.
Amen.
Nakumbuka enzi hizo, nadhani hizi nyimbo zilikuwa tu na ladha ya kiki moja tu. Ti ti ti. Ti.
Yes, ilikuwa ni hivyo.
Ni hivyo tu.
Ndio.
Alafu mwalimu kuwa kuna kanani huku kwenye kinanda din, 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 din. Ila sasa sauti ya tatu muda huo mlikuwa mjaanza zile nani.
Nani zenu yani imenyoka tu. La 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 la. Bado zile zimeanza siku hizi lakini. Okay, mwenyekiti, tuambie sasa, kwa muda huo ni mlikuwa mmeingia hata studio labda enzi hizo za 2006, 2001, mlienda studio labda mkatoa santuri hata sikivu hivi?
Ndio, unakumbuka kipindi kile tulivyokuwa tukiingia studio, kulikuwa na siku hizi nadhani vijana wa siku hizi hawawezi kuzitambua, zilikuwa zinaitwa tape.
Waambie Tepu zile za kuweka na kalamu.
Yao, ukitaka kurudisha nyuma unazungusha na kalamu mpaka inarudi kule.
Unazungusha.
Kwa hiyo tulianza na santuri ya kwanza kabisa.
Ndio.
Ilikuwa ni 2004.
Tumsaidie jamani kama
2004.
2004 kama sijakosea.
2004.
2004 ndo tulianza na santuri ya kwanza kuingia studio.
Ya kwanza.
Sasa kwaya ya watu wachache nao wanaingia kwenye studio. Kwa kweli ilikuwa ni jambo nzuri la kumshukuru Mungu, lakini hata katika kanisa letu tuliotoka kule, kwa sababu tulikuwa ni sasa tumebaki mtaa mmoja, walifurahi walivyoona kwamba kwaya ya Mashiri nao wana studio, wana santuri.
Mmoja. nao wameingia kwenye studio.
Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Wana santuri ile. Ndio miongoni mwa huu wimbo mlioimba ulikuwa ndio ilikuwa inabeba album.
Ndio. Kuna wimbo wa kwanza tulianza kuimba hapa ndio ulibeba album.
Kwa hiyo kumbe nyie mnaziheshimu nyimbo za zamani, mnakuja kuzifanyia ubunifu mwingine.
Yaani mpaka sasa hivi bado tunaziimba katika ladha ile ile na viko kwenye viwango vya juu.
Mnaziimba. Bwana wabariki sana sasa. Unajua kuna kwaya zingine zikitoka wimbo huu ndio hivyo imewekwa kapuni. Kwa hiyo kumbe nyie bado mnaendelea nayo.
Ndio.
Amina sana. Pengine sasa tueleze katika uongozi wako huu, mwaka huu pengine umepokea changamoto zipi kutoka kwa kiongozi yule mwingine na leo hapa wewe unaendelea nazo na unajaribu kuzitatua?
Ya, nashukuru kwamba katika taasisi hakuna kutokosekana na changamoto, lazima changamoto ziwepo. Na katika kwaya yetu ya Mashiri tumejaribu na uongozi ambao tumechaguliwa mwaka huu, tumependelea au kuonelea kwamba zile changamoto ambazo zilikuwa zinatukumba na tusifikie kiwango kile ambacho tulikubaliana, tuziache ili tuanze upya, tusonge mbele kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Right. Kwa sasa mna waimbaji wangapi?
Kwa mwaka huu wamesajiliwa 59.
We 50 na 1 2 3 4 5 6 wanafika kweli?
59. Kama hawapo ni wachache tu ndo hawapo, lakini namba sio mbaya. Hata ukiangalia na hata ndugu mtazamaji akiangalia, namba sio mbaya.
Okay. Hauoni kwamba idadi ya watu wengi hapa mtakosa mialiko?
Hapana.
Kwamba mtaingiza bajeti katika makanisa mengine kule.
Kwa asilimia kubwa tunapopata mialiko wanahitaji watu 40 mpaka 45. Na ndani ya 40 mpaka 45 unakuta kuna wafanyakazi hapa, kuna ambao ni wajasiriamali, kuna watu ambao muda ule ambapo tunahitajika kwenda kwenye mwaliko ambao tumealikwa wasiweze kuondoka wote. Kwa hiyo 59 hatuwezi tukaondoka wote.
Okay. Okay.
Lazima upate namba ya 40 mpaka 45 hapo.
45 hivi.
Kwa hiyo wale wengine ambao hawawezi kupata nafasi, wamebanwa labda na kazi, hawajapata ruhusa kazini, hivyo tunaondoka watu, lakini na imani kwamba kwa timu hii ambayo ninayo 59 kazi inafanyika vizuri kwa neema ya Bwana.
Okay, umezungumzia mialiko. Kuna mialiko ambayo labda mwaka jana na mwaka juzi ambayo mialiko ambayo mnaona kabisa hii mlitendea haki mialiko ni kama ipi?
Ya, nashukuru Mungu kwamba mwaka jana na kwa yetu Mungu amejaribu kututumia ndani ya nchi na nje ya nchi. Mwaka jana tulipata mialiko hata kwenda Kenya, lakini kuna ugonjwa wa kutopumua vizuri ambayo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hatukuweza kwenda mwaka jana jinsi ilivyozuka, lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika kambi la Kurasini mwaka jana tulienda Dar kutoka Mwanza Rock City tukaenda jijini Dar es Salaam.
Mlienda Dar. Dar es Salaam. Inasemekana kwamba mkialikwa kwenda sehemu zingine kwamba inatakiwa mpaka muambie sehemu ya kufika mwe kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Inatakiwa mle vizuri, mlale vizuri. Yaani ndio hivyo, Mashiri ni watu wa kiwango cha juu.
Kwa kwaya yetu haijajengwa kwenye misingi kama hiyo. Hata kipindi tunaanza mwaka 2001, sasa hapo tumetengwa rasmi, tuliweza kualikwa Sengerema kwenye effort.
Yes.
Na kipindi kile mahoteli haya hayakuwepo sana, tulilala kwenye matent.
Maturubai, matenti.
Tent sijui ni Kiingereza sijui ni Kiswahili, maturubai hiyo hiyo. Kwa hiyo tuliweza kufikia kwenye maeneo kama hayo na tukafanya uinjilisti. Lakini pia hata tunapoondoka hapa kwenda, sisi tunacho wale wakituandalia sehemu pa kufikia, hatubagui.
Sehemu yoyote mnakaa.
Sehemu yoyote ile ambao wamepanga kwamba waimbaji au wageni wetu wanakuja kutoa huduma hapa, wakitupangia darasani tutaenda, kanisani humu ndani yani pale ambapo wamepanga.
Kanisani kama kanisani.
Sisi hatuna condition kwamba lazima tuwe kwenye nyota 5, tuwe kwenye hoteli nzuri, tulale kwenye godoro, tulale kwenye nini. Tumeenda kwenye injili, hatujaenda kulala, tumeenda kufanya injili ya Bwana.
Jamani, mwenyekiti anasema kweli?
Yeah.
Tumieni hizo mic, anasema kweli. Na unajua kuna kwaya zingine zinakuwa zinabagua mialiko. Na nyie mmejiita watu wa hali ya hadhi ya juu, mmeenda Dar es Salaam. Sasa kuna Sangamalugesha kule Lalago, Lagangabilili wanawahitaji. Na nyie ni watu wa Dar es Salaam na wapi? Mpo tayari kwenda kule kweli?
Yaani hata sasa hivi wakileta mialiko au mwaliko, kijiji ulichokitaja hiyo Gangalamili huko, wao tunawaambia kwamba leteni mwaliko, mtaona kwaya Mashiri wanafika kutoa huduma.
Mwambie mtazamaji kama mko tayari kweli.
Nasema hivi, huko Gangalamili huko, leteni mwaliko, mtaona kwaya ya Mashiri wanafika kutoa huduma. Msiogope kwamba ni kwaya kubwa, kwaya kutoka Mwanza. Hayo ni mawazo tu ya watu ambao wanafikiria hivyo. Lakini hata kama ni kundi ndio wametualika kwenda kutoa huduma, ina maana kuna kitu wameona kwamba kwaya hii ikifika katika eneo hili kuna watu wengine wataokolewa kupitia hii kwaya. Kwa hiyo tunapoenda pale tunaenda kupeleka ujumbe, hatuwezi kubagua.
Yes, ndio.
Kwa hiyo mlango uko wazi, kama ratiba mtatuhitaji, ratiba iko wazi, tutakuja.
Wawapateje sasa? Wanawapataje?
Kwa namna ya kutupata tuna njia mbalimbali kwa sasa hivi. Tuna kwa njia ya simu. Kwa sasa hivi unaweza ukampigia mwenyekiti ambaye ni mimi, namba 0783478596.
Taja namba. Baba umetupeleka haraka. Twende pole pole.
0783478596. Utakuwa umenipata. Lakini pia unaweza ukatuma kwa njia ya email, kwa sababu dunia pia sasa hivi imeendelea.
Okay, mtandaoni.
Unaweza ukatuma kwa njia ya mashirisdachoir@gmail.com.
Okay, wanawapata.
Unaweza ukatupata. Lakini pia kwa njia ya posta ambayo itachukua muda mrefu sana, tukushauri sana kwa njia ya posta pia sio, lakini sio rafiki sana kwa mazingira ya sasa hivi.
Sawa tu.
Lakini simu na email ni dakika hiyo hiyo tumeweza kuwasiliana.
Yes. Sawa sawa. Tukirudi kwenye matoleo, album, video, audio ni ngapi mpaka sasa?
Naomba nimkaribishe pia na katibu wangu na yeye aweze kujibu kidogo.
Katibu yuko wapi?
Katibu, karibu.
Baba, unaitwa nani?
Bwana asifiwe.
Amina.
Naitwa Boniface Machunda. Mimi ni katibu wa kwaya ya Mashiri.
Ndio.
Mpaka sasa kwaya imefanikiwa kuwa na audio 10, lakini pia tuna DVD au santuri muonekano 5.
Wow. 5.
Ya kwanza inaenda kwa jina la Safari,
Siku za
Siku Zaja za Hatari. Santuri ya pili, Tangu Nilipomjua Yesu. Namba 3, Shuka Utakaswe. Namba 4, Neno Moja. Alafu na ya 5, Ruka Kama Ndama.
Luka kama ndama.
Na mwaka huu tuko kwenye mchakato wa kuandaa santuri nyingine kwa watu wakae mkao wa kula.
Hizo ni video ambazo ni 5. Si ndio? Na zile sasa hapo sasa ndio tunakuja kukosana na waimbaji. Zile 5 zingine mnazifanyaje? Na sasa hivi mna mchakato mwingine wa kuandaa zingine. Kuna
Tunachokifanya kwenye hizi 10, tunachagua nyimbo ambazo zenyewe ndo tunazifanyia audio. Kwa katika santuri ya kwanza mpaka ya 10 tumechagua nyimbo ambazo hizo nyimbo ndio zipo kwenye hizi santuri 5 muonekano.
kwenye video.
Zinazobaki zenyewe
Kwa sababu bado tunaendelea kutoa kazi, kwa zitaendelea kushughulikiwa kadri Mungu anavyoruhusu.
zinachambuliwa. Kwa hiyo kumbe hamziachi.
Hatujaziacha.
Malengo yenu ni nini hasa kwa mwaka huu katibu?
Kazi yetu kubwa ni utume kwa ajili ya kumuinua Mungu. Kwa hiyo mambo yote tunayoyafanya, tutatoa audio mwaka huu, tutatoa video, lakini zote ni kwa ajili ya kumuinua Mungu. Lakini pia mwaka huu tumeweka mipango ya kuweza kuifikia jamii. Tutakwenda kuona watoto yatima, tutakwenda kuona wafungwa gerezani, lakini pia tutakwenda kuona wagonjwa ili tuweze kuwagusa watu na watu wakamuone Mungu.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini pia tumeendelea kufanya uinjilisti. Mwaka huu pia tutafanya kwa njia ya radio, tutafanya pia kwa njia ya mikutano ya makambi na mikutano mbalimbali.
Mm. Mm. Okay. Pengine sasa kwa sasa hivi mna miradi gani ndani ya kanisa ama ndani ya kwaya kama kwaya ambayo inawapa kipato kidogo ili kuendeleza injili ya Bwana?
Mradi mkubwa ambao tumekuwa nao ni uuzaji wa DVD kwa ajili ya kupata kipato cha kuendesha mambo yetu mbalimbali.
Okay. Mm.
Lakini pia tumefungua YouTube channel yetu ambako inaitwa Mashiri SDA Choir, ambako pale tunaweka nyimbo zetu.
Inaitwaje? Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ukatupata pale, na kwa njia hiyo pia utakuwa umesaidia kuchangia maendeleo ya kwaya yetu.
Mm. No, wow. Na ni wewe ndio ambaye unasimamia katika masuala ya mitandao ya kijamii?
Tuna kiongozi ambaye anahusika na mawasiliano ambaye yeye ana hili jukumu.
Mhm. Naomba niongee naye, yuko wapi? Kwa sasa mkuu wa mawasiliano kwenye YouTube yenu au mitandao ya kijamii kuna nyimbo ngapi ambazo zimeingia mpaka sasa?
Mpaka sasa tunazo nyimbo 12 ambazo ziko kule na bado tunaendelea kupakia.
Ziko kule. Mm. Kupakia.
Tunapakia kila inapowezekana.
Na hata hiki kipindi mnakipakia pia huko.
Na hata hiki kipindi kitaruka kwenye YouTube channel yetu inayoitwa Mashiri SDA Choir, ambayo hata sasa ninaomba wapenzi watazamaji wa subscribe channel yetu ya Mashiri ili kwamba kila tunachokiweka wakipate na waone Mashiri inafanya nini kwa wakati huu, na hata wakati unaokuja matukio yote tutayaweka humo ndani.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mm. Pengine sasa kwenye tunabaki hapo kwenye YouTube channel. Kuna baadhi ya video zingine nimeziona zina viewers 32, tunaona zimepostiwa toka mwaka jana. Pengine mnafanyaje sasa ili kuzipost tena au kuziboost ili watazamaji waendelee kutazama?
Tuko kwenye mchakato wa kuangalia zile posti ambazo hazijatazamwa vizuri, tunazirudia
Mm. Mm.
kuzirusha tena.
Mhm.
Kwa hiyo zile ambazo hazijaonekana kwa watu wengi, tutazirudia tena kwa mara nyingine na tutazitangaza kadri inavyowezekana ili kwamba jumbe ziwafikie watu ambao ni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa kwaya pendwa ya Mashiri.
Mm. Mm. Okay. Content zake zikoje?
Amen.
Kwa sababu naona ni kwaya tu, au hakuna kitu kingine ambacho mtakuwa mnakirusha kule?
Tumeandaa mpango mkakati kwamba kuna vifaa tumeagiza vije sasa tuwe tunarusha mahubiri kama ya ibada kuu hapa kanisani.
Mm. Mm. Okay. Ndio.
Tumepanga mkakati wa mazoezi kama ile ambalo katibu amesema tunaenda kuwaona wahitaji na wahitaji kwa ujumla.
Mm. Mm.
Yote hiyo tumepanga mkakati wa kuichukua kutokana na vile vifaa tulivyoagiza ili tuviweke humo, ili yule anayetufuatilia au yule mpendwa ambaye anaipenda kwaya ya Mashiri aone Mashiri kwa sasa wanafanya nini, na yawezekana na yeye akawiwa na akatunga mkono kwa kile ambacho tunakifanya.
Naam. Mm. Mm. Asante sana. Naomba niongee na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, kwaya ya Mashiri inapata mialiko mingi sana. Pengine nyie kwa mwaka huu mmewapa limit ya mialiko mingapi tu atoke ndani ya kanisa?
Naam, mialiko ambayo tumetoa kwa sasa hivi ni mialiko 4.
Oh.
Ndio.
Ndio ambao wanaruhusu kutoka.
Ndio.
Pengine sasa nyie kama uongozi mnawasapoti vipi waimbaji? Kwa mfano wanahitaji kuondoka hapa, mtatangaza kama ni kanisani kwamba wanahitajika waondoke, mnawapa sapoti gani? Aidha labda chakula cha njiani, namna wanavyofika, kuna msafara mkuu, mwongozaji wa msafara, mnawasapoti vipi kwa waimbaji wanavyotoka?
Nafikiri wanapotoka kanisa, kama kanisa linawasapoti mambo mengi pia, kama chakula, usafiri na mambo mengine mengi tu ambayo kama kwaya itakuwa na hitaji na kanisa linaweza kuwasaidia, linawasapoti kwa uwezo wa kanisa pia.
Mm, mm, mm.
Amina.
Okay, nimeona kanisa lina ujenzi kama sijakosea, liko katika mchakato wa ujenzi na sasa hivi mnaelekea kwenda kupaua kama sikosei. Pengine sasa kwaya imeshiriki vipi, inashiriki vipi katika ujenzi na nyie kanisa mnashiriki vipi katika ujenzi na kwaya nzima kwa ujumla?
Na nafikiri kama kanisa, kwaya inahusika vipi kuhusu ujenzi huo? Inahusika kwa sehemu kubwa sana. Kama kwaya hii ni kanisa lao pia. Kwa hiyo wanatoa mchango mkubwa katika kuendeleza jengo hilo tunaloliona hapo. Kuna mkono wao mkubwa tu ambao wamesimamia hapo.
Amina.
Amina. Okay, asante sana mzee wa kanisa. Kanisa hili lina wazee ngapi?
Kuna wazee wanne.
Wa kwanza?
Wa kwanza anaitwa Nyaucho
Gaucho
Samson Nyaucho Kilalio.
Wa pili?
Ayubu Christopher.
Wa tatu?
Lucas Mgando.
Wa nne?
Samuel Magoiga, ambaye ni mimi hapa.
Wa tano?
Wanne nimesema.
Ni wanne tu.
Ndio.
Okay, nilikuwa nimenogewa. Asante sana mzee wangu. Mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi kichopo hewani ni mwimbaji wetu na bado tuko na waimbaji hawa kutoka Mashiri. Sasa twende tukapate wimbo mmoja ambao wataimba na baada ya hapo tutarejea tena tuendelee na matangazo haya. Katibu, naomba tuambie wimbo gani ambao mnatamani tuanze nao kwa sasa?
Tutaanza na wimbo unaitwa, unasema Tangu Nimjue Mungu.
Tangu Nimjue Mungu.
Tangu Nimjue Mungu.
Na nimeona hapo ipo kwenye santuri mwonekano.
Ndio.
Ni album namba ngapi hiyo?
Ni album namba 2.
Namba 2.
Yes.
Kwa leo tutazigusagusa zote.
Ndio.
Okay, na mtazamaji, tukatazame Tangu Nimjue Mungu na maana baada ya hapo tutarejea tuendelee na matangazo haya. Karibu sana.
Tangu nilipomjua Mungu nipo safarini ninasonga mbele, lakini safari yangu bado ngumu, njiani vikwazo ni vingi, hata marafiki zangu wanikatisha tamaa. Sitarudi nyuma, niko pale pale, ninasonga mbele. Tangu nilipomjua Mungu nipo safarini ninasonga mbele, lakini safari yangu bado ngumu, njiani vikwazo ni vingi, hata marafiki zangu wanikatisha tamaa. Sitarudi nyuma, niko pale pale, ninasonga mbele. Uwezo wa Yesu unatosha kuniokoa katika shida zangu. Hakuna rafiki kama Yesu. Kweli hakuna, yeye ni mwema wakati wote, yeye ndiye mshauri wangu wa ajabu. Uwezo wa Yesu unatosha kuniokoa katika shida zangu. Hakuna rafiki kama Yesu. Kweli hakuna, yeye ni mwema wakati wote, yeye ndiye mshauri wangu wa ajabu. Bwana Yesu mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Hakuna rafiki mwema kama Yesu, ajua shida zangu zote. Nijaposongwa na mateso, yeye ni mfariji wangu. Yesu ni rafiki, kamwe hanitengi wakati wa shida. Bwana Yesu mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Hakuna rafiki mwema kama Yesu, ajua shida zangu zote. Nijaposongwa na mateso, yeye ni mfariji wangu. Yesu ni rafiki, kamwe hanitengi wakati wa shida. Uwezo wa Yesu unatosha kuniokoa katika shida zangu. Hakuna rafiki kama Yesu. Kweli hakuna, yeye ni mwema wakati wote, yeye ndiye mshauri wangu wa ajabu. Uwezo wa Yesu unatosha kuniokoa katika shida zangu. Hakuna rafiki kama Yesu.
Kweli hakuna, yeye ni mwema wakati wote, yeye ndiye mshauri wangu wa ajabu. Uwezo wa Yesu unatosha kuniokoa katika shida zangu. Hakuna rafiki kama Yesu. Kweli hakuna, yeye ni mwema wakati wote, yeye ndiye mshauri wangu wa ajabu.
Naam, tangu nimjue Mungu, mtazamaji umetoka kutazama huo wimbo. Sasa tunarejea tena na hawa waimbaji kutoka Mashiri SDA Choir katika mtaa wa Mabatini katika jimbo la Nyanza Kusini ama South Nyanza Conference huko jijini Mwanza. Karibu niongee na mkuu wa nidhamu. Mkuu wa nidhamu. Mkuu wa nidhamu. Yaani katika kwaya mkuu wa Mama we kabila gani?
Kabila langu ni Mjaluo.
Ochio nade.
Ariyo maber.
Alio mabere. Alafu naendeleaje?
Idhi nade?
Ili nade.
Adhi maber.
Mama onani, make Wajaluo lazima kawepo na ka o tu. Mama onani?
Mama Baraka.
Amna mtoto anayeanza na jina la O?
Oscar.
Okay, sawa. Lazima iwepo na O tu. Mama, wewe ni mkuu wa nidhamu ndani ya kwaya.
Ndio.
Pengine umeijenga vipi nidhamu mpaka sasa waimbaji walitoka kwenye 40 na kitu na leo mpaka wamekuwa 50 na kitu? Unahisi ni nidhamu gani ambayo umeiona na umeijenga katika kwaya hii?
Kwa kweli kwaya yetu namshukuru Mungu kwamba hii kwaya ina watu wazima, ambapo watoto wa kike ambao hawajaolewa au ambao na vijana ni wachache. Kwa hiyo siku zote kwaya ambayo inakuwa na watu wazima, nidhamu yao huwaga haisumbui sana. Kila unapowaambia jambo wanakuwa wepesi wa kuweza kutekeleza.
Kuna siku gani ulipata ugumu sana ulivyowaambia kitu kimoja hivi wakaonekana kama kutokukutii hivi?
Kweli kulikuwepo na ugumu. Kulikuwepo na ugumu. Sisi kwaya yetu haturuhusu mtu kusuka wala kufuga nywele ndefu.
Hebu irudie hiyo. Irudie mama, hamruhusu kufanya, maana umeongea
Kwaya yetu haturuhusu mtu kusuka wala kufuga nywele ndefu.
wala ndefu.
Lakini nafikiri hata unapotazama mpaka sasa hivi naona tuko
Mpiga picha onesha kabisa hakuna
Amina.
level moja.
aliyesuka.
Hakuna aliyesuka wala mwenye nywele ndefu wa kuweza kufunga.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunapoelekezana tunakuwa wepesi wa kuweza kutii, na ndio maana unaona kwaya hii iko level kwenye nywele.
Amen.
Naomba nitulie kwanza nione. Safi. Kwa wanaume mliweka vigezo vipi? Maana hapo mmenani wana wa kike tu. Kwa wanaume mama, au kuna mkuu wa nidhamu wa kiume?
Kwa wanaume waga siku zote wenyewe hawana shida ya nywele. Labda kunyoa upaa ndio hawaruhusiwi, lakini wako vizuri.
Oh, wanaume mjipe amina.
Ndio.
Amina.
Okay. Kwa kweli Bwana wabariki sana. Hakuna kusuka
Amina. Hakuna kusuka.
wala kunyoa bwe denge. Denge. Sawa. Bwana bariki sana. Narudi kwa mwalimu wa kwaya, Mwalimu Zakaria kama sikosei. Tulishakutana sehemu nyingi sana. Nakumbuka kabla sijaingia hata kwenye TV ulikuwa ni mwalimu wangu. Ni mwalimu wangu huyu pia. Kuna sehemu tumeenda tukafanya kazi sehemu, ni siri yangu. Pengine mwalimu tueleze sasa, tangu ukabidhiwe mkoba huu kufundisha hii kwaya, kuna muda gani ambapo uliona kwamba niache ngazi hii niwachie wengine tena waendelee? Mwalimu Zakaria.
Kazi ya kufundisha kwaya ya Mashiri nimeanza kufundisha zamani toka 99.
Wow.
Kwa hiyo ninaendelea na kazi. Kitu kinachofanyika ni kwamba kulingana na utaratibu wa kanisa, mwaka unaisha, wanachaguliwa na wengine wanaendelea.
Basi mwaka unaofuata wakiona ni vyema wananikaribisha tena, naendelea na kufundisha.
Unajisikiaje kwaya, wewe ni mwalimu na kwaya nayo inachagua tena kwamba ili tuongeze makali zaidi tulete mwalimu mwingine, wewe unampokeaje?
Naomba nikwambie kwamba hata waimbaji wote waliokaa hapa ni siri yao, maana wote ni walimu.
Mm. Ah.
Maana wanaleta nyimbo na tunafundisha.
Mhm.
Kwa hiyo mimi mwalimu yeyote anayekuja kututembelea, anayehitaji kutufundisha, hata mwalimu chipukizi anayeanza kutunga nyimbo zake na maneno ili mradi yawe ya Mungu, lakini amepangiliwa vizuri, tunasaidiana, kazi ya Baba inasonga mbele.
Mm. Mm. Mm.
Amen, amen, amen.
Aha. Unadhani kwamba ukiondoka ndani ya kwaya hii takriban hata miaka miwili, hii kwaya itaendelea kweli?
Kwaya itaendelea kudumu kuwepo kwa sababu ni ya Bwana.
Mm. Ah. Walimu wengi wanapata changamoto nyingi sana kufundisha ndani ya kwaya, hususan kwamba kuna watu ambao wanawafundisha huenda nao wanajua. Yaani hiyo sasa ndo penyewe. Yaani unamfundisha mtu anayejua na unataka kumwambia aimbe do a, aliposhuka. Umeona eh? Sasa aliposhuka yeye anakuambia hamna, tuimbe aliposhuka, na anang'ang'ana pale. Wewe unajitahidi vipi ili kumuelewesha? Naye ni mwalimu na wewe ni mwalimu. Patamu hapo. Mm.
Sisi kabla wimbo haujafundishwa tuwa tunakaa kama jopo.
Mm.
Kwa hiyo pale penye marekebisho tunarekebisha, lakini wakati mwingine marekebisho mengine wanafanyika wakati mnaendelea kujifunza, na tuko flexible.
Mm. Mm.
Mwalimu akikushauri kwamba hapa tuende hivi, mnarekebisha kwa manufaa ya kikosi.
Ne. Mm. Ah. Kwa hiyo
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote katika swala la kurekebisha nyimbo.
pengine mwalimu, we nyimbo zako unazitunga kukiwa wapi? Aidha unakuja tu mziki kichwani, aidha umelala inakuja ndotoni. Yaani idea ya wimbo inatoka wapi mpaka unakuwa umemaliza kutunga?
Kwa watunzi wazuri wa mziki,
Mm.
nyimbo hizi na huwa zinakuja kulingana na mazingira ulipo.
Mm.
Kuna mwingine anaweza katunga kulingana na ajali aliyoiona, katunga wimbo kulingana na sura hiyo.
Mm.
Lakini wakati mwingine anaweza katunga kulingana na jinsi ambavyo amepokea ujumbe wa neno la Mungu lililofundishwa siku hiyo.
Mm.
Lakini wakati mwingine anaweza akawa katika mawazo makubwa sana, akajikuta ile harmony inamwijia. Kwa hiyo anatengeneza wimbo kulingana na mazingira yake.
No.
Kwa hiyo mimi katika utunzi wangu, utunzi huwa unaendana na mazingira na matukio.
Unaendana na mazingira. Okay. Wanasema kwamba usipotoka nje hautaweza kujifunza mengine mageni.
Ndio.
Pengine wewe kama mwalimu umejifunza wapi idea zingine za nyimbo ama melody zingine kutoka kwa wengine?
Mimi nimefundisha kwaya nyingi kama nilivyosema, tumekutana sehemu nyingi nikiwa nafundisha kwaya mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Mimi huwa naheshimu ladha ya kwaya husika.
Mm.
Na hata kama nikienda kufundisha, huwa sifundishi toni yangu. Huwa natamani wabaki na toni yao, lakini nihakikishe kwamba wanaimba kwa usahihi kama wanavyoimba.
Mm.
Kwa hiyo najifunza vitu vingi kupitia kwenye makwaya katika makanisa mbalimbali. Kwa hiyo huko ninapokwenda nakutana nao, wananialika sana.
Mm.
Nikianza kukuorodheshea,
Mm.
nitakuwa napoteza muda.
50 zinafika.
Yeah, ni nyingi.
Ni nyingi.
Yeah.
Okay. Ni mwalimu nani amekuinspire sana katika uimbaji ama utunzi? Ukiachana na mwalimu Kibaso, mwalimu nani?
Mimi nafikiri Kibaso the first one.
Mm. Nisema ukiachana naye kwanza huyo.
Wa pili kuniinspire kabisa ni Mwalimu Gideon Kashozi.
Mm. Okay.
Na niko na mwalimu hapa,
Mm.
ingawa simuoni, ananigusa.
Okay.
Tumekuwa tukishirikiana sana katika kazi ya Baba, na ningeomba labda asogee hapa Mwalimu Warioba,
Mwalimu usogee. Mwalimu Warioba?
Robert Warioba.
Yeah, ndo okay.
Ni mwalimu anayenigusa, naomba asogee hapa wasalimie.
Mwalimu njoo hapa baba. Mwalimu Warioba.
Warioba,
Nipe story yake kidogo tu.
mara yangu ya kwanza kukutana naye tumekutana mwaka 2000.
Njoo tu mwalimu, njoo mwalimu.
Na alionyesha ushirikiano mkubwa sana katika kwaya hii ya Mashiri.
Mpatieni mic.
Na tumekuwa ni marafiki na tumefanya naye kazi sana hapa Mashiri.
Naam.
Na ninabarikiwa kuwa na yeye.
Amina sana.
Mwalimu mwingine katika kwaya hii ambaye ananigusa sana ni Mwalimu Diege.
Mwalimu Igenge.
Ndiege.
Ndiege. Mwalimu Ndiege yuko wapi? Oh, Mwalimu Ndiege.
Ni moja ya walimu ambao tumeshirikiana nao sana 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 hata kipindi hicho cha nyuma ambacho kimekuwa ni kigumu. Kwa kweli wamenigusa sana. Nikisema nitasema wengi, mwalimu asubuhi, lakini pia na mwalimu Innocent hapa. Ni rafiki yangu na amekuwa anatupenda sana kutoka kule Kenya.
Okay. Yuko wapi?
Naomba apunge mkono.
Kaka simama tena, ngoja tupe wimbo kwanza wowote ambao unaona ni the best kwako hapa tuimbe, na baadaye tunakuja kuongea na hawa walimu.
Naomba niwapatie wimbo unaitwa Neno Moja Nimelitaka.
Neno Moja Nimelitaka. Mtazamaji, twende tukabarikiwe na huo wimbo wa Neno Moja Nimelitaka. Kumbuka tu matangazo haya yanakujia kutoka hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Mashiri. Karibu ubarikiwe na huo wimbo kutoka hapa. Tumeurekodi hapa hapa. Karibu uwe pamoja na sisi.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana uzima wangu, nimuhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana uzima wangu, ni muhofu nani? Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Baba yangu na mama yangu wakiniacha, bali Bwana atanikaribisha nyumbani mwake mbinguni, atanifundisha na kuniongoza katika njia yake iliyonyooka. Baba yangu na mama yangu wakiniacha, bali Bwana atanikaribisha nyumbani mwake mbinguni, atanifundisha na kuniongoza katika njia yake iliyonyooka. Atanifundisha na kuniongoza katika njia yake iliyonyooka. Neno Nimelitaka nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Okay, naam. Na neno moja limenitoka, ndio wimbo umetoka kubarikiwa nao, na tunaendelea na mwalimu hapa. Mwalimu nani?
Robert Warioba.
Mwalimu Robert. Shikamoo mzee.
Maraba.
Pengine mnashirikiana vipi na jopo zima la walimu hapa mpaka mnatengeneza wimbo?
Kwanza tunaheshimu idea ya mtu, na anapopata idea yake na kutunga wimbo huwa tunakaa kama jopo, tunapitia, kila mtu anaingiza wazo lake, tunapata kitu kimoja ambacho kimekamilika.
Ndio. Ah. Kwa hiyo wote mnakuwa level moja na kitu kinatoka. Kwa nyimbo zote zenu ambazo zimetoka hizi mnashirikiana wote.
Ndio,
Ase, Bwana abariki sana.
tunashirikiana wote.
Bwana abariki sana. Una neno gani moja kwa walimu ambao wao wanajimilikisha wao kama wao, na nyimbo inapigwa hapa, unajikuta tena ameenda sehemu nyingine anafundisha tena, unakuta ile ile kabisa. Kwa mfano kama leo kuna wimbo mmoja niliuplay hapa, nadhani huyu mwalimu wa Kenya atakuwa amejua. Kuna wimbo mmoja nimeuplay hapa, kumbe umepigwa na sehemu nyingine. Hiyo neno moja kwa walimu hao.
Kwanza wakubali kukosolewa. Unajua ukitaka kuwa mwalimu mzuri, kubali kujifunza na kukosolewa, na kubali mawazo ya watu wengine, utaendelea. Kwa hiyo walimu wengine napenda tu kuwaasa kwamba wakubali kujifunza na wakubali pia kukosolewa, kushauriwa, wataendelea zaidi.
Okay. Amina sana mwalimu Robert, asante sana, Bwana akubariki. Naomba niongee na mwalimu huyu, wamebaki walimu wawili huku mbili nyuma.
Amen.
Mwalimu Ndiegi.
Naam.
Bwana, habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema.
Pengine wewe unabarikiwa vipi na uimbaji ndani ya kanisa hili?
Mimi niseme tangu naanza kuimba kwaya ya Mashiri, nimekuwa nikibarikiwa sana. Ni mahala pangu ambapo mimi nakutana na Yesu. Yes.
Aha. Pengine sasa mtu akikwambia labda tunaomba tukununue uje kanisani kwetu, hamisha ushirika, tuje ufundishe huku, unaweza ukakubali?
Kuna watu wamewahi kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku Mashiri panabaki kuwa ni nyumbani.
Mashiri sema amina. Natamani kufanya nini hasa cha zaidi na zaidi katika uimbaji huu? Unajua tasnia ya uimbaji sasa hivi inakuwa sana na melody zinabadilika sana.
Ni kweli.
Na asilimia kubwa melody mlionayo nyie, jamani fundi mitambo anirekebishie pale kidogo. Fundi mitambo si yupo? Na melody zinabadilika sana na asilimia kubwa nyie melody yenu hasa imeshika maeneo ya Kenya.
Naam.
Mnabebaje uhalisia huo sasa mpaka sasa?
Kwa kweli mimi niseme kwamba melody tunayoimba ni melody ambayo sio kwamba inapendeka Kenya peke yake, lakini ukichukua ukanda wote wa Afrika Mashariki, hii melody bado itabaki kuwa ni melody nzuri na ni melody inayopendwa na watu wengi. Tumejaribu kuangalia kwaya nyingi zikija na melody mbalimbali, lakini wanashindwa kudhibiti ile melody yao kwa muda mrefu. Sasa hiki ni kitu ambacho kwaya yetu ya Mashiri tumekifanya kwa muda mrefu, tumeendelea kubaki katika melody yetu ile ile.
Amina sana. Hivi ikitokea aje hapa mwalimu kwamba mimi ni mwalimu bora sana ila nataka muachane na melody ya kinanda tuimbe kwa magitaa. Mbona mnacheka? Tuimbe magitaa.
Jamani. Hapa. Yeah,
Wakampiga mwana kondoo walipoenda machinjioni. Hiyo
ndio.
mtaweza kukubali kwenda na melody hiyo?
Ni kweli katika kwaya yetu kile ambacho mwalimu mwenzangu alitangulia kusema, sisi hatuna ubaguzi wa walimu.
Oh, wow.
Mtu yeyote anaitwa mwalimu akifika kwetu tutashirikiana na yeye.
Kwa hiyo mlishawahi kufundishwa wimbo wa ladha ya magitaa?
Hata tofauti na ladha ya magitaa tumewahi.
Nataka unijibu hiyo kwanza.
Ni kweli wamewahi, ipo.
Ipo, tuipige. Tuipige hapa hapa tuimbe. Hiyo hiyo, naomba tuimbe.
Kama asivyo ningewaambia, kama asivyo ningesema, ninakwenda kuwaandalia makao ya amani. Kama asivyo ningewaambia, kama asivyo ningesema, ninakwenda kuwaandalia makao ya amani.
Chorus.
Mnamwamini Mungu, niaminini, nami nyumbani mwake Baba yangu mna makao mengi.
Asante sana. Asanteni sana. Da, kwa kumbe nyie kila ladha mpo.
Yeah, lakini sasa ukijaribu kusikia wimbo kama huo ungeimbwa kwa ladha ya tuni ya gitaa, ina maana ungeipata kama unavyoipata aidha ladha ya Jangwani.
Jangwani.
Lakini kwetu Mashiri tuna umodify huo wimbo katika mahadhi hayo hayo na tunauleta, unaweza kuimbika pia kwa melodi yetu.
Okay. Kwa kumbe hata nyimbo ya watoto mnaweza hebu twende ile nyimbo ya watoto mnaweza mkaibadilisha kwa ladha ya kwenu.
Tutashirikiana vizuri.
Mfano chui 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 maisha ni haya.
Inawezekana.
Hebu badilisheni sasa hapo tuone.
Chui,
Tubadilishe tu kwa mawimbi sasa. Hivyo hivyo.
chui, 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 chui.
Tunaenda sauti ya pili, ya kwanza na ya tatu. Chui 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 maisha ni haya.
Twende. Chui, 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 maisha ni haya. Chui, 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 maisha ni haya. Kunyosha viungo vya kila namna, mabega na vifua, mgongo na kichwa, kiuno na magoti, vidole na kichwa. Chui, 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 maisha ni haya.
Amina sana.
Chui, chui, chui,
Maisha ni haya, kunyosha viungo vya kila namna,
Tunasimama kidogo jamani. Kunyosha viungo ya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti, vidole na kichwa.
kifua, kiuno na magoti,
Asante.
Haleluya.
Ase nipo kiwandani. Bwana wabariki.
Yeah. Amina.
Ila kuna mwingine eti mgongo na kichwa, yani tumbo yeye akaenda kichwa. Ila Bwana wabariki sana. Na yule alioniongeza wewe.
Amen.
Okay, Bwana wabariki sana.
Amina.
Kiongozi kuna? Okay, sawa. Mwalimu, asante sana. Kwa hiyo kumbe mnaweza mkabadilika kwa melody yoyote.
Yeah.
Da, Mwashiri, Bwana abariki sana. Na nadhani kwa hapa kanda ya Mwanza nyie ndio mnaendana na melody hizi kabisa, yani nisiwe muongo.
Amen. Amina.
Yeah, nisiwe muongo. Kuna melody nyingi sana lakini nyie da mpo vizuri sana.
Amen.
Hata hako kaimbo kalikoisha aka ka nini aka? Ka nini? Alikuwa kataja mkuu hapa. Kuna ila aloitaja ikapigwa huko.
Neno moja.
Neno moja eh.
Yes.
Naam, nirejee kwa mwalimu huyu.
Naam.
Mwalimu unaitwa nani? Nimeambiwa ni Mkenya baba.
Ndio.
Venye unaendaga. Hamnaga shida.
Niko vizuri.
Hapana shida kabisa. Pengine tueleze mwalimu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Innocent Okero.
Okero.
Kutoka Kenya, Nairobi.
Nairobi.
Ndio.
Kwa picha ninavyokuona hujaimba kwenye kwaya moja, kuna nyimbo moja inaimba ni kweli Yesu anakuja na ujira mkononi, sio huyu?
Uko sahihi.
Eh?
Ni kweli.
Ndio yeye. Hebu solo kidogo hapo baba. Au mnaweza mkawimba? Eh? Tuimbe hiyo chorus afu anaingia yeye. Bado nakuwa mwalimu saa 1 2 start.
Bado kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Tukarudia tena.
Bado kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Unaweza ukasimama kabisa kaka.
Ni kweli Yesu anarudi na ujira mkononi, kulipa kulingana na kazi ulotenda.
Ehe.
Je, wewe umehesabiwa haki mpendwa?
Kuna wengine wanaingiaga
Ni kweli Yesu anarudi, kila jicho litamwona.
Kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
wape.
Bado kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Tujipe amina kubwa, tujipe amina kubwa.